Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ili maono yako yasife, lazima kwanza wewe mbeba maono ujitambue. Baba, mama ulioko mahali hapa, ujumbe wetu usizike maono yako. Ili maono yako usiyazike, jambo la kwanza lazima ujitambue. Kujitambua ni tendo la mbeba maono, kuyatafakari maono yaliyoko ndani mwake, yaliyoko ndani ya maisha yake, ili hayo maono yasife wala yasiuawe. Sema amina kwa jina la Yesu. Yusufu aliota ndoto. Kuota kwa Yusufu maana yake Mungu alimuonyesha kwamba kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo, wewe Yusufu unakwenda kuwa mkuu katikati yako na ndugu zako watakuinamia. Yusufu akajielewa na akawaeleza ndugu zake habari ya maono alionayo. Maono yalikuwa ni makubwa kiasi cha kwamba ndugu zake hawakuyasadiki. Lakini ukisoma maandiko hatuoni Yusufu yeye anababaika. Yusufu akaonyeshwa maono na akayaelezea maono. Mipango yako, dira yako ya maisha uliyoipanga, hata kama watu wote hapa hawakuelewi, wewe jitambue kwamba ulilolipanga pamoja na Mungu lazima lifanikiwe. Hata kama hakuna makofi, mbingu itapiga makofi kwa ajili yako. Watu wengi maono yao yanakufa kwa sababu wanatafuta makofi, kwa sababu wanatafuta kuungwa mkono. Maono makubwa watu wengi huwa yanawachanganya. Wakamwangalia Yusufu. Kumbuka Yusufu ni mtoto mdogo. Kaka yake alikuwepo anaitwa Rubeni. Kaka yake alikuwepo anaitwa Isakari. Kaka yake alikuwepo anaitwa Yuda. Anashangaa kuona huyu dogo anataja vitu vya kupigiwa magoti. Maono ya Yusufu yalikuwa ni maono ya utawala. Bwana anamwambia wewe unakwenda kuwa mkuu kati ya ndugu zake. Maana yake Yusufu alielewa na aliyowaambia pia walielewa. Kama wasingelielewa wasingeenda kumshughulikia. Tunaona mahali hapa baba yake anamtuma, anamwambia mwanangu, nenda kaangalie ndugu zako. Mbeba maono akaenda kuangalia wale ndugu zake ambao yakubali maono yake. Biblia inasema wakamuona kwa mbali. Wako watu mama, wako watu baba, wanakuona kwa mbali. Biashara yako wanaiona kwa mbali. Elimu ya watoto wako wanaiona kwa mbali. Kalamu ulionayo wanaiona kwa mbali. Kipawa Mungu alichokiona wanakiona kwa mbali. Wanatambua kwamba huyu bwana mdogo tusipomdhibiti, kesho na kesho kutwa hatakuwa juu yetu. Wakasaga meno na Yusuf akaelewa wanamsagia meno, lakini aliendelea katika maono yake wala kubabaika. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi. Tunamuona mtumishi wa Mungu huyu Yusufu alipofika kwa ndugu zake, ndugu zake walikuwa wanamchukia. Mama, baba, rafiki yangu, wewe unayenisikiliza na wengine mlioko hapa, usije ukajidanganya kwamba watu wote wanakupenda. Wako watu wanakuchukia, lakini wako watu wanakupenda. Anayekuchukia achana naye, shughulika na anayekupenda katika jina la Yesu. Yesu alisema mkiingia katika nyumba wasipowakaribisha, kung'uta mavumbi, nenda zenu, hamtamaliza Yerusalemu paka ninarudi, mtakuwa hamjamaliza. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, usiwe na presha kwa sababu watu wanakuchukia.
We hata ungepaka mafuta gani, hata kama watu wako, watu waliowekwa, chuki walionayo si kwa sababu ya sura yako, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Ukipiga wanapigika, ukifunga wanafungika, wanakuona wewe sio mtu wa kawaida, wanasaga meno. Acha wasage, tulie naye. Walimsagia meno akafa, akashinda mauti na kuzimu, na wewe utashinda. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Maono yako yanaweza kupingwa. Hata wakipinga, wewe endelea. Aliyekuita si mwanadamu, aliyekuita ni Bwana mabwana, ni Bwana mabwana, ni Bwana mabwana. Hatuko hapa kwa ajili ya mtu, hatuko hapa kwa ajili ya dada, hatupo hapa kwa ajili ya baba yako, tuko hapa kwa ajili ya yeye aliyekufa msalabani. Yeye ndiye mbeba maono. Mbinguni tutaingia, mbinguni tunafika. Sema amina kwa jina lenye nguvu la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.